Utajua kama hii ofisi ni nzuri vile ofisi wanavyokuwa wanakutendea katika zile nyakati za mafunzo, katika zile nyakati za ufuzu na katika zile nyakati ambazo unapitia changamoto, aidha ni magonjwa au ni nini, ile ofisi wanafanya nini kwa ajili yako. Wakikutendea wema utasema hii ofisi ni nzuri, lakini wakikutendea ubaya utasema hii ofisi ni mbaya. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Naona kuna vitu ambavyo vitakuonesha au viashiria vitaonesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kama unataka kufahamu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hicho unachokipitia, kuna vitu ambavyo unatakiwa kufahamu. Cha kwanza kabisa ni ukuaji, naweza kusema kukua. Leo utasomea kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 20, nasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa pamoja na Ishmael. Alipokuwa pamoja na Ishmael, kwa sign namba moja inaonyesha yuko pamoja na Ishmael ni kukua kwa Ishmael. Kwa kitu ambacho kinaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kama kijana kwenye maisha yako ni ukuaji wako. Sasa huo unategemeana katika kategori mbili, kiroho na kimwili. Toka ulipotoka mpaka ulipofika unajionaje? Je, unaona matendo uliokuwa unafanya awali ni mazuri au unaona matendo uliokuwa unafanya awali ni mabaya, au unaona ni nini ambacho kinatakiwa kiongezeke? Kwa unapokuwa unapata ufahamu kwamba ni nini ambacho kinatakiwa kiongezeke, automatically huyo ni Mungu, kwa sababu anasema mimi ni Mungu aliye karibu, mimi sio Mungu aliye mbali. Ukisoma kwenye Yeremia 23. Kwa Mungu akiwa karibu na wewe, kitu cha kwanza ambacho utachokiona kwako ni ukuaji wako. Unaona kuongezeka kwako, kustawi kwako, kuzidi, kustahimili na kutanda. Hiyo ni sign namba moja au alama namba moja inayoonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini ukiona kwamba kila siku una struggle na kile kitu kimoja ambacho umeanza nacho labda mwaka 2020 mpaka leo, tambua tu kwamba hapo ni either wewe umemwacha Mungu au Mungu amekuacha wewe. Na kwenye kustruggle simaanishi kwamba maombi ambayo hayajajibiwa, hapana. Inamaanisha kwamba kuna tabia ambazo unakuwa uko nazo wewe kama kijana ambazo unajua kabisa hizi tabia hazimpi Mungu utukufu, lakini bado unapambana nazo na unaendelea kuzifanya. Kwa kuona hivyo unatakiwa utambue vitu viwili. Nimesema either ni Mungu hayuko pamoja na wewe au wewe hauko pamoja na Mungu. Lakini most of the time ni kwamba sisi ndio tunakuwa hatuko pamoja na Mungu. Mungu anakuwa yuko pamoja na sisi, lakini sisi hatuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo kama unataka kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, angalia safari yako ya wokovu, jinsi ulivyotembea na Mungu. Je, unavyotenda sasa, unavyo behave sasa, je, umeongezeka mwilini au umeongezeka rohoni? Je, umekua, umezidi, umestawi, umezalisha nini toka umeanza kuwa pamoja na Mungu? Kwa hiyo kama hauoni chochote ulichokizalisha, rudi kwa Mungu, anza kutembea pamoja na Mungu. Kuna watu ambao mnatembea peke yenu tu bila Mungu. Unajua kuna mtu ambaye ndio Mungu unamfahamu, unamtaja Mungu, lakini kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu kidogo umemwacha Mungu nyuma. Kwa hiyo unakuwa mbele kuliko Mungu. Kwa hiyo ukiona kitu kama hicho kwamba huoni maongezeko, hauoni matanuko, hauoni chochote, rudi kwa Mungu ili uanze na Mungu kusudi uongezeke, kusudi ukue kiroho, kusudi ukue kiakili, kimwili, unaelewa hivyo, kihisia, vyote ukue, vyote ambavyo vina include ukuaji wa binadamu, ukue vyote. Ndio maana Biblia inatuambia sign namba moja ya kuonyesha kwamba Mungu alikuwa yuko pamoja na Ishmael ni kwa kukua kwa Ishmael. Kwa Ishmael hakukua tu kimwili, lakini alikuwa kiroho, alikuwa kiakili, alikuwa kifikra, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa yuko pamoja naye. Kwa Mungu alimweka pale kwa sababu alikuwa anataka kumkuza, na katika kumkuza akakua kweli. Kwa wewe unaweza kuwa umekaa sehemu moja miaka yote unasema labda namsubiri Bwana, namsubiri Bwana. Angalia toka umeanza kumsubiri Bwana, ni nini ambacho kimeongezeka katikati yako? Je, imani yako imeongezeka au imepungua? Au imekuwa ni imani ya mazoea tu kwamba mimi Mungu nampenda, namfahamu, nilimfahamu toka nikiwa form 1, nilimfahamu toka. Ndio umemfahamu Mungu tukiwa uko form 1, lakini nini ambacho kimeongezeka kwako toka umemfahamu Mungu tokea uko form 1? Nini ambacho umekuwa, yani umekuwa nacho toka ukiwa uko form 1 mpaka sasa? Ni nini ambacho kimetendeka? Kama haukioni ambacho kimetendeka, please rudi kwa Mungu, mwambie Mungu kwamba nataka kutembea na wewe, nataka uwe pamoja na mimi, kwa sababu najua kabisa kukua kwangu ndio ishara pekee ambayo itaonesha, ishara ya kwanza pekee itaonesha kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi wengine kuna watu ambao wanatufahamu, wanatujua toka tumesoma nao shule, tumefanya, lakini mtu akikuona hivi leo anaona kabisa huyu mtu amekua, kuna kitu ambacho kimebadilika, kuna kitu ambacho kilikuwa kipo kawaida, lakini sasa hivi kimefanya nini? Kimeongezeka. Kwa hiyo watu wanatakiwa, sio tu watu, hata mbingu zinatakiwa zione kwamba kweli kile alichoweka Mungu ndani yako kinakuwa. Lakini kama kile Mungu alichoweka ndani yako hakikui, it means kwamba umemwacha Mungu, umeamua kutembea peke yako. Lakini ahadi ya Mungu ni kwamba atakuwa pamoja na wewe. Kwa kama Mungu yuko pamoja na wewe, ina maana nawe geuka ili utembee pamoja na Mungu. Kwa kama unajiuliza Mungu yuko pamoja na mimi, jiangalie maisha yako. Ni hatua ngapi ambazo umepiga za kiroho au za kimwili mpaka hapa ulipofika. Mimi napenda sana kusema kiroho. Inawezekana labda toka unaokoka ulikuwa hauwezi kusoma Bible, lakini sasa hivi una miaka 3 bado hauwezi kusoma Bible. Kwa automatically wewe umemwacha Mungu, unatembea peke yako safari yako ya wokovu, kitu ambacho sio kizuri. Lakini kama ukiwa na Mungu unajikuta umeanza kuongezeka na kustawi. Kwa hiyo Ishmael, kwa sababu Mungu alikuwa yuko pamoja na yeye, kitu cha kwanza ambacho kilionekana ni ukuaji wa kwake Ishmael. Kwa kitu cha pili ambacho kinaashiria pia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ni kwa kukaa jangwani. Na leo tunajua jangwani hakuna maji, tunajua jangwani kuna mchanga, tunajua jangwani hakuna vitu vizuri. Lakini sign namba 2 ya kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ni kwa kupeleka jangwani. Kwa nini Mungu anakupeleka jangwani? Ni kwa sababu anataka huko ukae peke yako wewe na yeye. Anakufundisha kumtegemea yeye. Ndio maana Biblia inasema imeandikwa, alaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kusoma kwenye Yeremia 17 mstari wa 5. Kwa hiyo kumbe yule mtu ambaye anamtegemea Mungu ni mtu ambaye amebarikiwa. No. Kwa mtu anayemtegemea mwanadamu ni mtu ambaye amelaaniwa. Kwa hiyo kama wewe unaona kabisa kwamba Mungu amekutoa, upo sehemu ambayo hakuna mtu ambaye unamtegemea isipokuwa yeye, tambua tu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Anataka kujionesha kwako kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza akafanya beyond vile unavyofikiria. Kwa kuna watu ambao sasa hivi mpo jangwani, umekaa sehemu ya peke yako, huna ndugu, huna mtu, na sometimes hata ukoo unaweza kuwa umekugeuka au familia imekugeuka, hakuna mtu ambaye yuko karibu na wewe. Hiyo ni sign namba 2 ya kuonesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kwenye safari yako unaotembea, kwa sababu kuna muda ambao Mungu anataka kuwa wewe na yeye, yani wewe na yeye, yeye na wewe. Hataki ugeuke huku, hataki uweke matumaini huku, hataki kwa, anakupeleka jangwani. Na hii pia tunaiona hata kwa Yohana Mbatizaji. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 1:80 tunamuona bila sema mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akakaa jangwani. Kwa Mungu akikuacha jangwani, hiyo ni sign namba 2 ya kuonesha kwamba yuko pamoja na wewe. Amekuacha jangwani ili ukue, uongezeke, kama hiyo pointi ya kwanza ninavyosema, ukue, uongezeke, ukae sehemu ambayo yani tumaini lako haliko kwa mtu yoyote. Yani hauna mtu ambaye unamtegemea kabisa. Yani unajua ile unaweza kuamka asubuhi labda kuna mtu ambaye nikashida naye nitampigia simu, hayupo. Yani wewe unabaki kuishi ni mtu ambaye ni muujiza juu ya muujiza, ni muujiza juu ya muujiza. Kwa hiyo hiyo ni sign namba 2 ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana anakupitisha, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yupo pamoja nami. Kusoma kwenye Zaburi ya 23. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kujua Mungu yuko pamoja nawe, ni kweli yuko pamoja nawe. Hata hapo jangwani yuko pamoja na wewe, kwa sababu anaanzia kwa kukukuza, halafu anakuja kukupeleka jangwani ukae uko peke yako ili ujifunze, umtafakari na uendelee mbele. Lakini saini namba 3 ya kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ni pale anapokupatia alichokuitia. Unaelewa? Yes, anakukuza, atakupeleka jangwani. Lakini saini namba 3 ambayo itaonyesha kwamba Mungu bado yuko pamoja na wewe pale anapokupatia kile alichokuitia. Nikimaanisha kwamba pale anapokuwa amekupatia kusudi, unaelewa? Yaani kusudi la wewe kuishi duniani. Wewe umeweza kufanya nini? Umeletwa kula na kushiba na kuondoka? Hapana, kuna kitu ambacho kipo. Kwa kama kuna kitu ambacho kipo, pale kile kitu kinapokuwa kinatokea, hiyo inadhihirisha kabisa kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Anataka ukakifanya hicho kitu, na ndio maana ameamua kukupa wewe kwamba yuko pamoja na wewe katika kuitenda kazi yake aliyokuitia. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 20 inasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Mungu alipoanza kumkuza Ishmael, alimkuza akampeleka jangwani, lakini alipomaliza kumpeleka jangwani akampatia kile kitu ambacho alitaka akifanye kwenye maisha yake ya hapa duniani, ambacho ndio hicho kwamba huyo alikuwa ndio ni mpiga upinde, lakini alikuwa na vitu vingi, lakini kupitia kupiga upinde kuna vingi ambavyo Mungu alivifungua kutoka kwake. Kwa hiyo na wewe ili kugundua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, atakupatia alichokuitia, hata kama ni kidogo cha kawaida. Unaweza kuwa mtu labda unauza duka au unakutana na watu, lakini hile ndio sababu pekee Mungu anayokufundisha kwamba hao watu unaokutana nao labda kesho na kesho kutwa nitaweka huduma ndani yako ambao utakutana na watu wa namna hii. Labda nitoe testimony kidogo huku mwishoni. Ninamfahamu binti ambaye alikuwa anafanya mambo ya marketing sehemu. Huyo binti sasa hivi ana ministry, yes, pia na ana ministry. Ni mtu ambaye ni mpole sana sana, si nisemaje. Lakini hata tukiwa tunazungumza mazungumzo anasema namshukuru Mungu kwa sababu nilikutana na watu, nilipata experience mbalimbali, kwa nikajua jinsi watu walivyo na jinsi ambavyo watu wanaofanya kazi. Lakini unakuja kugundua kwamba Hiyo ilikuwa Mungu alipokuwa amempa hicho kitu cha kufanya, ilikuwa ni sign namba moja ya kuonyesha Mungu kwamba yuko pamoja na yeye, kwamba ndo amemwanzishia kule, anakuja kumalizia huku. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10 inasema, mimi nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Kwa Mungu anapokuwa anakupatia kitu ambacho kinaendana na kusudi lako, hiyo ni ishara pekee pia ambayo inaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi hicho kitu kitaonekanaje, lakini ndicho ambacho Mungu amechagua kukupa wewe kwa sababu anakuamini na anajua unaweza ukafanya. Jina langu naitwa